Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru nami kwa kunipa nafasi hii jioni ya leo niweze kuchangia kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2022 na 23 bunge letu tukufu liliidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 5 milioni 148 ikiwa ni mpango wa kuboresha elimu ya sekondari katika shule zilizojengwa katika mamlaka ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka ilipofika Februari haikupelekwa hata shilingi 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo desturi ya bunge lako tukufu kuidhinisha fedha kuelekea kwenye miradi ya maendeleo na fedha hizi haziendi. Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa kama ni ugonjwa sugu, lakini kwa hivi tunafifisha maendeleo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili kuna shida kwa sababu fedha hizi zilikuwa zinatakiwa ziende kwenye kununua vifaa vya maabara, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti zikanunue kemikali ili watoto wetu ambao wanasoma shule za sekondari waweze kusoma kwa ufanisi na kwa vitendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, watoto wetu walikosa fursa hii mwaka jana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tatizo ambalo linatokea baada ya watoto wetu hawa kukosa vifaa vya sayansi. Kuna athari kubwa 2021 wanafunzi 158,185, Mheshimiwa Mwenyekiti, walipata daraja la 0 na daraja la 4 katika shule za sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni ukosefu wa vifaa. Tumemwona mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, siwezi kubeza jitihada zake. Huyu mama amejitolea kwa kiwango kikubwa kuilinda na kuitetea Tanzania kwa wivu mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tu Rais Samia aliidhinisha ujenzi wa majengo ya shule za primary na sekondari, kila mbunge akisimama anajinasibu katika hilo, na mimi nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sitamshukuru katika hili. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wanafunzi asilimia 66 2021 walipata madaraja haya, zaidi ya nusu ya watahiniwa. Maana yake nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Tunakwenda nje ya malengo ya ushindani wa kielimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nia njema na thabiti kabisa ya taifa langu, naomba nishauri, zipo shule za private ambazo zinafanya vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, zikifanya vizuri sio kuzificha matokeo. Twende tukakompiti nao, tuwe mapartner nao, tusikompiti nao, tuwasaidie ili waisaidie serikali kuweza kufanya vizuri katika matokeo ya watoto wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na shule nyingi za private zinazofanya vizuri. Sio uchawi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jitihada. Ni jitihada katika miundombinu ya elimu. Walimu wanalipwa vizuri, wanalipwa mafao vizuri, ndio wanafanya vizuri. Kujenga majengo, Mheshimiwa Mwenyekiti, pekee haitoshi katika elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika shule za private kumekuwa na mlolongo wa tozo na kodi. Hii ni kuwarudisha nyuma. Tuna compete nao, hawa tunawaweza. Tuungane nao, tuboreshe elimu ya Tanzania. Tuondoe tozo na kodi. Ziko zaidi ya 15. Akija mtu anawekeza kwenye elimu anaanza kuogopa. Tuige kwa wenzetu. Uganda na Kenya waliwaleta karibu, wakaungana nao, elimu imeboreshwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuungane na private sector, twende tukadumishe elimu kwenye taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo kuna shida kwenye elimu. Watu wengi wameitika elimu bure bila ada, wameitika, sio siri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaoenda kumaliza shule elimu ya msingi na sekondari wanakuwa ni nusu ya wale walioanza. Katika ripoti ya CAG, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaeleza katika halmashauri 11 zilizokaguliwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni halmashauri ya Kwimba.
Halmashauri 11, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya shule za msingi tayari wanafunzi zaidi ya nusu
Ripoti Mheshimiwa Njau, ripoti ya CAG ya mwaka gani? Maana huja
ya mwaka huu uliopita. Shida moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya Kwimba wanafunzi waliandikishwa 6950, waliomaliza shule ya msingi ni 3783, sawa na asilimia 49. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio iliyoongoza kwa wanafunzi kuacha shule. Huenda ni miundombinu mwenyekiti, lakini sisi kama taifa tuboreshe miundombinu yetu ili tuweze kukompiti na elimu yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa. Taarifa.
Taarifa kutoka wapi Mheshimiwa Tabasamu?
Nataka kumpa taarifa mwongeaji kwamba wilaya ya Kwimba wanafunzi ambao hawakwenda kumaliza elimu yao ya msingi ni kwa sababu ya fisi walikuwa wametanda maeneo hayo kwa muda mrefu, lakini sio kwamba labda watoto wale wameshindwa kumaliza elimu ya msingi kwa sababu wamekwenda kuchunga ng'ombe. Hapana. Endelea.
Mheshimiwa Njau, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti amenibeza mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, inayofuata ni halmashauri ya Kinondoni mjini ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti, wanafunzi walioandikishwa kuanza shule walikuwa 15,000, waliomaliza ni 4,652. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari tumeshuka sawa na asilimia 46. Kwa hiyo tunaweza kusema ni kijijini, lakini pia mijini lipo hili tatizo. Kuna nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Ni lazima tufuatilie kwa ukaribu ili tujue kwa nini watoto wetu hawamalizi shule. Kwa nini wanakuwa na morali ya kwenda shule na hawamalizi shule? Kwa hiyo kuna tatizo ambalo liko hapa katikati, tutakapoacha Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaliacha taifa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika shule za sekondari walioanza katika halmashauri ya Newala, kati ya wanafunzi 7,950 waliomaliza ni 4,000 na kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii idadi bado inazidi kupungua. Kwa hiyo ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, tuungane na sekta binafsi, tuboreshe elimu yetu, tuangalie changamoto iko wapi, tuende tukasolve changamoto. Lakini tusisahau maslahi kwa walimu. Walimu wana wakati mgumu Mheshimiwa Mwenyekiti, japo hawatoshi, lakini wale waliopo wanalia ukata. Mishahara midogo, pesa zao za malimbikizo ya kupandishwa vyeo hawana, miundombinu ni mibovu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukienda kuboresha hapa nafikiri tunaweza tukapata kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naenda kwenye asilimia 10 ya mikopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu na serikali kwa ujumla. Jana walitoa kauli thabiti ambayo wakina mama waliokuwa wanategemea walisikia ile kauli wakawa na wasiwasi. Nasema leo na waondoa wasiwasi. Kauli ya serikali ni thabiti kwa sababu kulikuwa kuna mianya ya rushwa, pesa zilikuwa zinapewa watu si wahusika. Kwa hiyo kimsingi ni lazima ufuatiliaji upatikane na watu waweze kufanya utafiti, ndipo pesa hizi zitolewe tena. Mimi naungana mkono na serikali katika hili. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.